الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Bid'a barid ni kama posta. Posta siyafikisha barua. Bid'a ni posta ya kukufikisha wewe kwenye kufuru, aliyadhu billah. La sivyo, na waulizeni Ibn Arabi At-Tai, Ibn Arabi na wengineo katika ghulatu sufia, mpaka kufikia wao kusema ma fil jubbati illa Allah. Amevaa jubba, asema hakuna ndani ya hili jubba nililovaa isipokuwa Allah, mimi ndiye Allah. Mpaka akisema fasubhanaka subhani wa tasbihuka tasbihi, mpaka mwisho asema mimi nachanganyikiwa, yani nani wa kuabudiwa? Ha? Hallaj akamatwa ataka kuuawa kwa zandaka aliyokuwa nayo, asema almabudu tahta qadamai, yule mnayemwabudu nyinyi yuko chini ya nyayo zangu, na yuenda kuuawa hapo. Hivi mwafikiria kuwa mpaka kufikia hapa ameanza tu moja kwa moja kafikia pale? Ha, huyu alianza mbali, shetani alimfungulia mlango mmoja akapenya, akafungua wa pili akasongea, akasongea mpaka akafikia huku kwenye zandaka, akawa zindiq kafir. Yani kuna watu wazungumza subhanallah, mengine hata kuyanukuu waogopa. Yani mtu aweza kuzungumza maneno machafu dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena andikwa kwenye vitabu haya, msione eti wasingiziwa, waandika kwenye vitabu vyao. Na mpaka leo nyi msende mbali, hawa masufi wa leo wawaheshimu hao waliouliwa katika zandaka wakati huo wawaheshimu, na vitabu vyao mpaka leo vyachapishwa. Si kwa eti hivi vitu viko huko nyuma, viko mpaka leo vitabu vyachapishwa, na ukisoma hii ndio balaa, hii ndio balaa. Na wanao shubha, wewe ukienda wewe waweza kusema sasa kama hii si iko wazi, kuna watu uviringwa wakakubali, kumbe ni sawa vile. Nyinyi hamkuelewa, nyinyi ndio hamuelewi, shida yenu mawahabi hamjui lugha. Salala, namsikia mmoja asema shida ya Bin Baz hajui lugha, na yeye toka huku kwetu. Yule Mwarabu shekhe hajui lugha nyingine isipokuwa Kiarabu. Sasa hajui lugha vipi? Lugha ipi unazungumza wewe ambayo haijui Ibn Baz, Ibn Uthaymeen? Billah alaikum. Hebu nenda wewe, kuna watu wengine wakienda kule umra ama haji, maskini hajui Kiarabu, hajui chochote. Kuna mmoja amwambia muuzaji pale hoteli, nataka wali na kuku. Atakuelewa vipi? Asikia kuku kuku nini, wataka nini? Esh, amwambia kwa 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 hivi, yani afanya ishara yani ya mabawa na kuchinja. Wallahi alazim, kuna mtu mmoja mimi namjua tu kwenda naye afanye hivi. Yule bwana alifikiria, amwambia wewe kuku nitakuchinja, roh roh roh, akamfukuza. Maana si utakufana ndaa wewe. Alafu mpate mtu kama huyo akwambia Ibn Baz hajui lugha, ndio shida hiyo. Allah ya akhi, irthi li nafsik ya akhi, subhanallah. Wewe kama mbuzi utakupiga pembe jabali ya akhi. Kisha waliambia jabali, ngoja usikie hiyo, hata kukuhisi hakuhisi kama uko pale. Kwa wewe kusema subhanallah, hii iko wazi kuwa ni kufuru mtu kusema hivi. Mwingine akwambia nyinyi hamjaelewa, alikuwa hakusudii hivyo, akusudia vile. Nyinyi hamjaelewa. Yani hii lugha iko sana. Ikiwa ni mtu aitaka haki basi ataifuata, na sisi tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika haki na atupe thabat katika ile haki mpaka tutakapokutana naye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tuishi katika asri watu wa ajabu wamejaza shubuhat katika dini yao, vitu vya kushangaza, na tuwaona watu wengi wako katika batil lakini wajiona wako kwenye haki. Kwa wewe kuwa Allah amekuchagua katika watu wa haki, wallahi si uwerevu.
Kuna watu wenye akili kuliko sisi, bali ni wasomi zaidi, lakini Allah kwa hikma zake ajua nani anayestahiki hidayah akampa na nani ambaye haistahiki kwa uadilifu wake. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, to huyu astahili. Alaysa Allahu bi'alamu bishakirin, Allah ndiye anayewajua wenye kumshukuru akawachagua. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kuwa akakujalia wewe Muislamu, kisha akakujalia ni mtu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuata masahaba wake, nurun ala nur. Falhamdulillah ala ni'mati alislami was sunna.